Yenye unaweza tumia pesa zangu kama maji.
Ongea na
Kwani nilikuwa naenda kukutafutia wewe?
huko unanitafutia.
Nilikuwa naenda kukutafutia. Eh?
Pole Esther.
Unashinda hapa na kufanyia project iko wapi? Iko wapi?
Nitakurudishia pesa zako.
Usiai uniita tena wewe. Na usiai ambia Levyne aniita kwa hii ujinga yenye unafanya hapa.
Levyne, ongea na please, ongea na daktari.
Enda uombe msamaha kwa omba kwa Mungu msamaha na uombe daktari msamaha. Wewe ni mjinga sana.
Kabla nifike huko.
Ah!
Hello, hello, hello. What's up, what's up, guys? Again, welcome again to LevyneTV. So, guys, still the same day. Esther ameweza kufika hapa hivi and what you know ni kwamba tulikuwa tumeongea kwamba Esther anakuja hapa hivi. We try to make things right. Tuone kama zita make it zikuwe right ama kwenda vipi. So, boss ameelezea part yake kwangu about Thalia, what happened ikafikia Thalia na nimeisikiza. It's upon me na digest, nitumie my sources, nijue ni ukweli ama ni uongo. And through that I'll make my own decision. But for now, ni Esther hapo hivi tusikie kwamba hapo kumekuwa na issue ambapo the time Esther alitoka Dubai akakuja aliweza kuclaim kwamba amepata 500K boss, na boss akasema kwamba alifanya project na hiyo project amekataa kumwonyesha Esther, na Esther akasema kwamba kama ni hivyo atajua cha atafanya, na mimi nikasema kwamba acha tukuje hapa hivi tusikizane mwanzo, you know what's in the boss anaenda through. So we are here tusikie boss akona lini anasema. Mwanzo alisema alikuwa anataka kwamba aongee na Esther, so tuko hapa hivi tusikie anaambia nini Esther, tunaongea nini and then tujue what next. So guys, ensure kwamba uko hapa hivi hadi mwisho, ensure kwamba una subscribe na like hii video na ensure kwamba unaachilia comment yako hapo hivyo chini tukijua tunafanya vipi. Esther, mambo vipi?
Mambo poa sana.
Ukoaje?
Uko poa?
Ulikuwa umepotea sana.
Niko tu shughuli.
Ulisema kwamba wewe hautakuja hapa kama boss hajanyenyekea.
Ah ah. Boss kiburi yake hata inabo kwa sababu kwanza mimi nimemuongelesha hiyo story na do. Imagine ananipeleka tu hivi, namwambia anionyeshe hiyo project alisema. Anaenda tu hivi, hataki kuniambia. So sijui mbona mmeniita by the.
Wewe ni situation yako, una feel akiwa anaweza nini?
Mi hata nafeel tu ako tu sawa.
Eh?
Ako sawa.
Ako poa?
Uko tu sawa.
Akiwa hivyo. Sasa imagine sasa boss anaweza toka aje kwa watu, akitembea kwa watu atakuwa anamuona nini?
Si ni kiburi yake.
Because
Hiyo ni kiburi yake. Mimi hata hiyo inihusu. Hiyo ni yake. Eh? Mimi kitu ya kwa, yani kitu tu mi nataka do zangu. Juu hiyo project amekataa kunionyesha. Unaona, mi nataka tu pesa. Mi mambo yake sitaki.
So utaangalia boss akiwa hivyo.
Mimi hiyo inihusu. Eh. Ye mwenyewe aombe Mungu msamaha na aende aombe daktari msamaha.
Boss.
Yes.
Esther kwa hapa amefika hapa. Umesikia vile Esther anasema?
Msikia.
Umesikia vile anasema?
Msikia vile anasema.
So, Esther kwa hapa. You can try. Acha nikaa hapa. You can try ongea na Esther hapa. Namleta hapa. It's now your time. Mimi hapa kazi yangu ni kunyamaza. Mimi penye ulinikosea umeniongelesha nikasikia. It's me niende digest. Nijue what to do next. So it's your turn, ongea na Esther pia asikize, kana asikize.
Esther, Esther, please. Nataka unisikilize na kitu ya kwanza kwanza, thanks you may come. Because I don't think kuna kitu nitasaidika kama sija stay. Hii kila kitu ilianza na wewe. Mi venye nilikwambia kutoka mwanzo, mimi siku misuse zile pesa. Ulikuwa unajua vizuri kuna project zenye nilikuwa nafanya.
Aya, ngoja. Ulisema hiyo project iko, si ndio? Mbona nikikuuliza uende at least unionyeshe, haunionyeshi? Mbona? Eh? Wewe sema tu ukweli, mbona haunionyeshi?
So the reason yenye nilikuwa inafanya nikose kukuonyesha, nilikuwa najua, okay, nilikuwa na kusema tu kweli, nilikuwa nataka kuitumia kuku win back. Nione kama niki hold hizo kutokuambia utafuatilia, maybe nitakuwa napata time ya kuongea na wewe na everything, nione kama nitaweza
So you did all that juu ya mapenzi.
From the issue yangu na Esther ilianza na relationship. Everything.
Lakini tulikuwa tuna date. Na useme tu ukweli, waambie watu ukweli.
But we were talking. Me, I was convinced that we had a thing.
Tulikuwa tunaongea like a friend.
You trusted me with so many things.
Si ndio? Tulikuwa tunaongea kama marafiki. So like wewe unakuja kuchukulia like aje?
That's where kama me, okay, si kama makosa yangu ni hiyo ku think that we had a thing na ku think that maybe naweza make things with you and you are not ready for that and you are not into me, na nakubali hiyo. And I promise mi sitafuatilia hizo vitu tena, sita kupush kwa anything, sita hold anything back. Hiyo project nilikuwa nakwambia nitakuonyesha, na any money yenye haikuwa imeenda
Utanionyesha aje na time nakwambia uende unionyeshe hautaki?
Nimekuambia reason yenye ilikuwa inafanya nisikuonyeshe, Esther.
Hautaki, mbona hautaki kwenda kunionyesha?
Esther, kuna wakati ulikuwa unanitrust na unanishare things na mimi na unanitumia hadi pesa.
Hakuna sahi mambo na kutrust mtu staki. Wewe nipee tu do zangu, hiyo project waje ibaki tu kwako. Juu project gani yenye hutaki kuonyesha mtu mwenye project yenyewe?
I'm ready to do that now.
Shi.
I'm ready to do that.
Hiyo mi sitaki kusikia. Mimi sitaki hiyo situation yako I don't care.
Esther, angalia situation yangu.
I need my money.
I'm going to give you your money. Niko Levyne ako hapa, ata make sure hizo pesa umepata.
Hakuna venye utadanganya kwa watu project ati iko na iko aje sasa. Mbona usiambie tu mtu ukweli like hiyo project nilikuwa hivi hivi na hizo pesa nikatumia. Like mtu akupee time urudishe do. Aje unanidanganya. Nakwambia si unionyeshe, hutaki kunionyesha.
The truth ni ati project ilikuwa. Hata kama hii pesa zote hazikwenda kwa hiyo project, na whatever money yenye ilikuwa imebaki nitakupatia, then kuonyeshe project. Then kama hautakubaliana na hiyo project nilikuwa nafanya, nita retrieve hizo pesa kutoka kwa hiyo project yenye itahitaji tena nikupatie.
Haina haja ngojea, haina haja udanganye kwa watu.
Sidanganyi. Sidanganyi.
Sasa hata unajiona venye unakaa. Haina haja udanganye kwa watu. Useme tu ukweli, hiyo project haiko.
Venye nakaa ndio the reason, venye inakaa ndio the reason imefanya ni
Unaona? Sema tu haiko na labda ulitumia pesa kidogo kutumia vitu zako na zikabaki kidogo, but unaweza nipea na utafute hizo zingine unirudishie. Hiyo story na project nimeboeka nayo kwa sababu nakwambia si twende hata at least niione ikaje. Hautaki.
Levyne, the project was there.
Shi.
Nilikuwa nimeanza, na ukweli ni ati pesa zingine zilienda kwa project na pesa zingine kuna zenye ziko.
Sasa bro, mi naweza kukosoa one thing.
Please try.
The time she landed kwa airport, This lady amekuwa akikuja, si ndio? Na I'm sure mshai meet, si ati hamjai meet, si ndio? Na ukiona mtu ametoa pesa yake, you know in those countries, unaona in those countries mtu mwenye anawaka huko, kazi anafanya juu mtu acha anapitia hadi apate hiyo pesa, si ndio?
Ni ukweli.
Then amekuamini akupatia hiyo pesa umfanyie the project, si ndio? So the first thing ingefanyika kwa airport, eh? Hata kama ilikuwa alipropose kwa mtu mwenye si wewe, eh? Ungemwambia project yako ndio hii na hii nilifanya hivi na hivi na hivi, maybe that could have changed her mind. Unaona? Inge change mind yake. Lakini sasa iko kwa airport imefanyika hivyo. Vurugu imetokea, umewalk away. After ku walk away, tumemeet. Tukimeet tunasema yeye nilifanya project, but sina hiyo pesa. Hutaki kumaanisha penye project iko bro.
Hataki, hata nikimwambia basi wacha twende tuone kama hata ulianza tu kidogo, nione tu. Hataki. Nashindwa ni project gani yenye yani mtu hatakikani kuona.
Levyne. Yeah, the truth ni ati the project it is there. Nilikuwa nimeanza na kuna pesa zenye zimebaki, and trust me, from day one, kutoka wakati yenye Esther ilianza kukuwa na shida, I was there for her. I've been there for Esther. Not once, not twice. Umekuwa witness. Nilifanya makosa, nimeadmit makosa zangu zenye nilifanya, lakini Esther hizi niacha kwa situation kama hii just because mimi nilimpenda, na hata kama nilijaribu ku hold back, it was because of my feelings for her, na nimekubali na nimesema hizi projects ati nilikuwa nakataa kumuonyesha because nataka kumuibia pesa zake. Mbona asifikirie different? What if we were together, kama kuna kitu yenye ingeenda wrong, ama tungekuwa saizi tunaongelea mambo za pesa? Nao hata ile wakati yenye alikuja akagonjeka hadi tukamtafutia daktari, it wasn't because of me, na aliconfirm na daktari haikukuwa mimi na haikukuwa Cool Kid, it was the other guy, na hata that guy ndiye amenilead hadi kwa hizi decision na hizi situation zingine zenye nimekuja kufanya baadaye. Please jaribu kuongea na Esther, jaribu kuelewa that nitarudisha pesa zake.
Ngojea. Unajua kama si wewe hizi vitu zote hazinge happen tena kwangu. Unaona? Hazinge happen kwangu. So hiyo story yote yenye unaongea mimi hiyo hainihusu. Wewe unakaa mtu mwongo. Nilikutrust like wewe ni mtu utakuwa unanifanyia vitu na ukweli, lakini hakuna ukweli yoyote. Eh? Kwa sababu mtu kama hata kama hiyo project umeanzisha, hata kama ni kidogo, utasema yenyewe nilianzisha lakini haya si kumeki ikaendelea. Una explain kwa mtu. Haina haja udanganye mtu unaenda hivi unaenda hivi alafu saizi. Mimi hiyo sitaki kusikia, nataka do zangu. Hiyo project nimekuachia, nataka do.
Tena umechange mind sasa, hutaki hiyo project, unataka pesa.
Sitaki juu hiyo project hakuna venye mtu atakuonyesha, haezi kuonyesha. Kwani nitashinda hapo nikisema nataka kuiona, nataka kuiona? Hiyo sitaki kusikia, nataka pesa zangu na ninakupea by the way 2 weeks. Nakupea wiki 2 unirudishie do. Acha tu nikwambie, mimi hiyo vitu zako zenye unafanya mi hata zinihusu, nataka pesa.
Esther, Esther, ni sawa, hiyo hata time hiyo unanipatia, at least naweza ng'ang'ana niweze kutafuta kukurudishia pesa zako. Kuna pesa zenye ziko na zingine zilikuwa kwa project, na vile umesema hautaki kusikia mambo ya project, siwezi toka kwa hata niende nikashughulike nikatafutie pesa nikiwa kwa hii situation yenye niko saa hizi. How can I siku
Mimi sitaki, wacha nikwambie, mimi sitaki kuelewa.
nitakutafuta, nimekubali what is.
Hiyo mi sitaki kuelewa, ukue aje, hata umee hadi kwa macho, I don't care, nataka pesa.
Please don't say that, Esther.
I don't care, nataka do zangu.
Ku understanding.
Pesa ilikuwa tu, tulikuwa tu vizuri, unaanza kuleta ati tulikuwa wapenzi, ukaleta hizi vitu zote zika happen. Unaona? Mimi nataka pesa zangu. By the way, nimeitwa hapa. Hata sijui umeniitia nini by the way.
Nimekuita kwa sababu ya story ya pesa na because nataka nikurudishie because hii pesa ndio zilianza hizi vitu zote na mambo za relationship, na nimeadmit kuna zenye ziko na venye umesema utaki kuona ipo kusikia kuhusu project, lazima nitoke kwa hii situation ndio niweze ku retrieve hizo pesa zingine zenye already zilikuwa kwa project.
Umeniitia nini? Umeniitia nini? Nataka basi umeniita, uko nazo, uko nazo unipe? Uko nazo? Project gani yenye mtu ngojea, project gani yenye mtu huwezi muonyesha? Kwani
Sijakataa, nimekubali kila kitu yenye unasema and I'm sorry.
wacha nikwambie, nataka hizo pesa after 2 weeks.
I'm sorry nimekupitishia through hell, lakini yeah,
2 weeks. Mimi sitaki kujua uko aje, umemea nini, sitaki kujua, nataka pesa.
but hizi situation yote ikihappen, Esther, ulikuwa pale na daktari na daktari alikuwa.
Shi. Si juu yako, juu yako na kierere yako.
You have to be part of the people wenye wataongea na daktari.
Ehe, my friend.
Nitoke kwa hii situation. That's what I'm asking from you.
Wacha ni hiyo hainihusu by the way, inihusu.
Nitoke kwa hii situation na kuna witness, there are so many people wenye ni witness.
Kitu inanihusu tu hapa ni do.
Levyne ako hapa, Cool Kid yako anajua, daktari yako, pesa zako utapata.
Me I don't care. Kitu inafanya,
If I don't, usipopata pesa zako na nisipo kuretrieve hizo zingine zenye zitabaki after hiyo 2 weeks, hata ukitaka kunireport ama anything, mimi si mwizi na sikuwa nataka kukuibia na singekuwa nakupea hizi story zote kama najua niko nadanganya.
acha nikwambie, hata sina time ya kukaa hapa by the way. Sina time ya kukaa hapa. Sina time ya kukaa hapa. Kama umeniitia pesa nipe. Lakini kama ni kucomplain sijui nini, mi hiyo sitaki kusikia.
Siku complain na complain, nikikuambia venye utapata pesa zako.
Mi I don't care, nataka hizo pesa after 2 weeks. Sitaki kujua uko na pembe kwa kichwa juu ya akili zako na kierere zako, unajiona uko juu sana.
Levyne, please nisaidie ongea na nisaidie.
Hiyo mimi sitaki kusikia, nataka pesa.
Esther, hizi vitu zote zilifanya because of the feelings zenye nilikuwa juu yako.
Feelings unaweka kwa mtu mwenye hata mjawahi.
Nimekubali, ni sawa, nimekubali hizo vitu zote na nitakurudishia pesa zako. Pesa unaenda kuzipata, lakini you have to talk to the doctor umconvince because yeye alikuwa na yeye ndiye hizo pesa zilisababisha nikosee daktari ndiye nikuwe kwa hii situation.
Nimekupea wiki 2. Nimekupea wiki 2.
Natoka kwa hii situation na unapata pesa zako. Levyne ako hapa ata make sure.
Acha nikuambie,
Cool Kid ata make sure, daktari mwenyewe ata make sure nimepata pesa zako na watu wengine wote wenye utataka wakuwe involved.
wacha nikuambie, kama ni pesa, kama uko na hizo pesa hiyo project nimekuachia.
Ni sawa, ni sawa, hata sitataja mambo ya project tena.
Nitafutie tu hizo do. Kwa sababu haina haja tupishane, oh project project yenye haiko. Unasikia? Haiko.
Ni Esther nakusikia.
Na haitaikuwa labda. Unaona?
Ni sawa,
So hizo mimi sitaki kusikia, nataka pesa zangu. Nataka tu pesa.
pesa zako
Urafiki yangu na wewe itaisha tu.
ni sawa, hizo vitu zote nimekubali.
Nataka pesa. Na by the way, usiai nipigie tena labda ati hizi mambo zako kuniomba msamaha au sijui nini. Kama ni pesa ni sawa, nikuje unipatie, but si hii upumbavu. Unasikia?
And ni sawa Esther, nakubali ya nakusikia.
Unanisikiza? Nimekupea wiki 2.
Na hizo pesa utapata Esther, please usitoke.
Wiki 2.
Please Esther,
Nakupea wiki 2 by the way. Hiyo ujinga sitaki kusikia.
please talk to the doctor.
Hakuna venye unaweza tumia pesa zangu kama maji.
Ongea na
Kwani nilikuwa naenda kukutafutia wewe?
huko unanitafutia.
Nilikuwa naenda kukutafutia.
Pole Esther.
Unashinda hapa na kufanyia project iko wapi? Iko wapi?
Nitakurudishia pesa zako.
Usiai uniita tena wewe. Na usiai ambia Levyne aniita kwa hii ujinga yenye unafanya hapa.
Levyne, ongea na yeye please, ongea na daktari.
Enda uombe msamaha omba kwa Mungu msamaha na uombe daktari msamaha. Wewe ni mjinga sana.
Kabla nifike huko
Ah! Stupid.
Levyne, please. Please talk to her, please.
So, bro, mimi sioni kitu naweza zungumza na yeye because mi nilikuwa nimemuita hapa hivi so that you talk.
Please. It was because of money na nimekubali kumpatia pesa zake na everything. Hata kusikia project pesa zenye ziko naenda kumpatia, then nitoke kwa hii situation ndio niweze ku retrieve hizo pesa zingine kutoka kwa ile project.
Sasa unajua yeye anasema
But she has to be there with the doctor ndiye amuongeleshe nijue venye nitasaidika mimi. But siwezi nikasaidika kama siko kwa hii situation.
So the thing is,
Siwezi hata mtreat hizo pesa zake zilikuwa kwa project kama nikiwa hivi.
so what I can say, acha nijaribu kuongea na Esther, then I'll be back to you tusikie on how to solve this.
Please.
Sawa?
Please now.
Kila kitu iko na suluhisho, but you should learn to kucalm. Sawa? Ukifanya kila kitu na hasira, everything na hasira ama tamaa, kila kitu inaenda wrong.
Si tamaa.
Sawa?
Kama ningekuwa ni tamaa tungekuwa tunaongelea story ya pesa, hata singe ya pia. Ilikuwa ni mambo na relationship.
What if hizo pembe zenye uko nazo bro ndo zimekuhumble ukafika hapo? And maybe kama ungekuwa nazo ama zingekuwa kwako, haungekuwa umehumble hivyo.
Kama ningekuwa mtu mbaya, ningekuwa nilishakula hizo pesa kitambo. Hata ni maybe ningekuwa nilisha disappear. Mimi nilijua we had a thing. Na nilisema kutoka the beginning. Na hizo issue zote wakati alikuwa anakuja kwa airport, nilikuwa naenda kumlaki kama najua nilikula pesa zake zenye alikuwa ananitumia. Zilibadilika pale kwa airport.
So iko hivyo, acha nijaribu kuongea na yeye and I'll talk to you. Sawa?
Sawa.
So director, come to she.